Kama kawaida sisi huwa tunazungumza na wadau kuhusiana na michezo ambayo inakuwa inatokea kila. Stori kubwa ni ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo Tanzania kama tunavyojua tunao wawakilishi wawili katika michuano hii hatua ya makundi, ambapo Simba walikuwa kibarua kizito, lakini Young Africans wao siku ya Ijumaa walianza kibarua kingine tena ugenini dhidi ya Medeama. Lakini mchezo ambao unazungumza zaidi mchezo wa Wydad dhidi ya Simba, mchezo ambao ulichezwa na Simba kubali kichapo cha bao 1-0, bao lilifungwa dakika za mwisho kabisa. Lakini stori kubwa ni performance ya Simba ambayo ilionyeshwa katika mchezo wa hapa, na hii ni baada ya kuona mabadiliko la benchi la ufundi ambalo Benchika hivi sasa ndo anaongoza kundi hilo. Bana, pembeni naye mdau na mchambuzi wa masuala ya michezo Ramadhani Faraji, yeye anapenda kujiita Mswahili, mimi ni Benedicto Misana. Tuizungumze Simba kidogo, performance na aina ya wachezaji ambao wamekuwa wakizungumzwa kwamba performance zao haziko vizuri, mojawapo Willy Essomba Onana. Lakini tuanze kwanza kuitazama Simba yenyewe baada ya ujio wa mwalimu mpya. Kuna kitu kimeongezeka au hakijaongezeka, na ni wapi mwalimu atakiwa aongeze? Mimi sina la kuzungumza sana naye mchambuzi masuala ya michezo Ramadhani Faraji. Bana mzee, mambo asemaje?
Ah, shwari, niambie.
Kama kawa.
Ah, Mungu mwema.
Mungu mwema. Bana, weekend kama kawaida, ligi ya mabingwa, kikubwa story kubwa ni performance ya Simba imeimarika haijaimarika?
Ah, imeimarika kiasi fulani kwa sababu Simba na muda mrefu haichezi vizuri, lakini tangu amekuja kocha Benchika kuna baadhi ya vitu tunaanza kuviona. Mwalimu alisema kwamba atakuwa anatazama performance ya wachezaji ndio atakuwa anawapanga. Unaona game ya dhidi ya Jwaneng Galaxy alianza na mwanao sana Onana Osamba Onana alianza naye, na game ya jana pia ameanza na Onana. Mwalimu anataka wachezaji ambao wana uwezo wa kukimbia muda wote, ambao wanaweza kukimbia maeneo mengi ya uwanja. Ndio maana hajaweza kuanza na mtu kama Clatous Chota Chama. Chama hana spidi, Chama na maarifa mengi kwenye kichwa chake, ana uwezo wa kufanya kila kitu, lakini issue ya spidi hana, hawezi kuamua kwa haraka na delay sana. Kwa hiyo kina Onana kuanza, Onana na spidi, anajua anachokifanya. Ndio maana mwalimu Benchika alianza naye na umeona kabisa timu inaanza kuflow sasa hivi, inaweza kucheza, wachezaji wanakimbia maeneo yote, wanashindana, ile hali imeanza kurudi na viongozi wa Simba pamoja na wadau wameanza kuridhika na Simba ambayo inacheza hivi sasa.
Kwa aina ulivyotazama Benchika na timu yake pamoja na mechi mbili ambazo amecheza, kuna tofauti gani kati Simba ya Benchika na Robertinho?
Kitu cha kwanza, anapokuja mwalimu mpya popote pale, wale wachezaji kila mmoja atataka ajitume, amuonyeshe kocha kwamba ana nini cha ziada ili aweze kupewa nafasi, aweze kuanza kwenye kikosi. Ndio kitu kinachoonekana. Tazama timu nyingi, wachezaji mara zote wanakuwa wanajituma ili waweze kupata nafasi kwa mwalimu. Kwa maana hiyo issue ya Robertinho pamoja na kocha mpya aliyekuja, utofauti ulipo, Robertinho alikuwa na falsafa zake, alikuwa anaamini timu itakuwa inazuia muda mwingi, itakushambulia ikipata goli na kuja inazuia, yani sio timu ambayo inaweza ikacheza maeneo mengi, yani kwamba wenyewe anakwambia plan zake yeye timu ipate matokeo, vitu vingine ziada, kucheza vizuri ziada, lakini kitu kikubwa aweze kupata alama tatu. Lakini Benchika kitu cha kwanza anachokifanya, timu iweze kucheza, timu yote iweze kucheza. Kwa hiyo timu yote ikiweza kucheza, wana uwezo wa kutengeneza nafasi na wakazitumia. Na mwalimu yoyote duniani anapotaka kuitengeneza timu yake, anaanzia kwenye eneo la goalkeeper, anakuja kwenye defend, anakuja kwenye midfield wakabaji, anakuja kwa midfield washambuliaji mpaka kuja juu. Unaona Benchika timu yake ilivyo sasa hivi, wana uwezo kucheza kuanzia chini kuja juu. Kwa hiyo kilichobaki sasa hizi ni kuweza kutengeneza nafasi na kuzitumia, kwa sababu Simba ishapitia kipindi kirefu kigumu. Tunazungumzia michezo 7 ya kimataifa Simba amecheza hajawahi kushinda, anapata sare michezo yote. Alicheza dhidi ya timu gani kutoka Zambia? Power Dynamo, walitoka sare 2-2 kule, wakaja hapa akatoka 1-1. Baada hapo akaenda kucheza Super League. Super League toka 2-2 na Ahali hapa akaenda katoka 1-1 kule. Game ngapi? Game 4. Amekuja amecheza before kwanza alicheza na Wydad msimu uliopita, walitoka sare hapa 1-1 na kule 1-1, akang'oa kwa penalti. Mechi ya 7 naoizungumzia wameenda kucheza na Jwaneng Galaxy, wametoa sare. Mechi ya 8 amepasuka dhidi ya Wydad Casablanca. Kwa maana hiyo sasa Simba ya Robertinho alikuwa anaamini sana kile kidogo anachokipata akilinde mpaka mwisho, kina uwezo wa kumpa matokeo.
Lakini mwisho wa siku amekuja Benchika anataka timu iflow katika maeneo yote ya uwanja. Pozungumzia maeneo yote ya uwanja katika maeneo takriban manne. Eneo la uzuiaji nazungumzia ile back four na midfield ya chini ambao analinda back four, kiungo mshambuliaji na watu wa juu ambao wanasaidiwa na wale mawinga wa kulia na kushoto, vitu kama hivyo. Kwa hiyo timu ambayo unao sasa hivi Benchika unaona ina uwezo wa kucheza maeneo yote ya uwanja tofauti na Robertinho.
Kwa pengine labda ikitokea Benchika amepoteza, Simba wanahitaji kumvumilia au bado watahitaji sasa kuendelea kupata matokeo, kwa sababu naamini kocha mkubwa na wachezaji ambao waliopo Simba kuna manufaa wanayo kwa hizi mechi mbili. Simba wanahitaji kuvumilia Benchika au wanahitaji kupewa muda?
Kitu cha kwanza mkataba alioingia Benchika na Simba uko vipi? Hujawekwa wazi. Kama hujawekwa wazi, kama Simba wataenda kutafasiri ule mkataba wao dhidi ya Benchika afu waachane naye, itakuwa ni kitu kizuri, lakini wakienda kinyume na mkataba ni kitu kibaya. Alafu kitu kingine kwamba kwa nini mwalimu avumiliwe au asivumiliwe? Kwangu mimi ninachokiona, mwalimu anakuja kujenga timu. Timu ipo hatua ya makundi klabu bingwa, ipo kwenye ligi kuu, kuna mpaka sasa hivi Simba na michezo minane. Kwa hiyo mwalimu hawezi kujenga timu wakati ligi zinaendelea, ila mwalimu ana uwezo wa kuingiza falsafa zake taratibu taratibu huku mashindano yakiendelea, na inaweza kuwa faida pia. Alikuja Nabi Yanga, alikuja bado michezo kadhaa ligi iweze kutamatika. Nabi alikuja akapasuka pasuka kama patapata sana, lakini msimu ulivyoanza akaanza kufanya vizuri. Kwa hiyo Benchika msimu ukitamatika ana uwezo wa kuitengeneza Simba ikaja kuwa ni timu shindani kutokana na profile alionayo. Amefundisha vilabu zaidi ya 20 barani Afrika. Kwa hiyo profile yake ni kubwa, na mpaka sasa tunazungumzia Benchika yupo katika makocha watatu ambao wanagombea tuzo ya kocha bora wa Afrika. Kikubwa tu waongee lugha moja, kocha na viongozi wa Simba. Mchezaji anayempoint aje yule mchezaji, sio aje anayefanana na yule. Ndio shida ya ligi ya timu zote za Tanzania. Tuishamkosa yule chaguo la kwanza, la pili, la tatu, tumlete chaguo la nne. Kama yule promo nyingi anakuja alafu hawezi kukliki.
Hebu turudi kwenye maingizo mapya ambayo Simba imeonekana kuwa nayo kwa hivi karibuni kwenye hizi mechi mbili baada ya kukaa sasa Benchika kuchukua fundi. Chama ameonekana kutokupewa nafasi kwenye mechi mbili akitokea benchi, lakini kuna watu wamepewa nafasi kama Willy Essomba Onana ambaye kwenye mechi mbili, kwenye mechi zote za Robertinho ilikuwa ni ngumu sana kumuona akianza kwenye first 11. Pengine Benchika anatazama nini kwa wachezaji ambao wameonekana kupewa nafasi na wengine kutopewa nafasi?
Nafikiri Chama alivyoondoka Simba Sports Club akaenda kucheza Morocco, ligi ya Morocco, aliondoka yeye pamoja na Kisinda kama unakumbuka. Walivyoondoka kwenda kucheza kule, Chama alivyorudi hakuwa Chama yule. Chama alistruggle sana ndo akaanza kurudi kwenye ubora wake kwa asilimia fulani. Lakini mpaka saizi Chama hakupi kitu ambacho nakitaka. Ukutana timu ambayo ina wachezaji ambao wana uwezo, wana pumzi ya kutosha, wana maarifa makubwa. Chama huwa anazurura kiwanjani. Kwa hiyo Benchika anachokitaka ili atengeneze ufalme wake kwenye klabu ya Simba, lazima atengeneze mizizi yake, achezeshe wachezaji ambao wanamtii na wenye energy ya kuweza kupambana kwa muda mrefu kwenye pichi. Chama hawezi kitu kama hicho. Anataka aende na Onana ambaye ana spidi, lakini kuna baadhi ya vitu Onana akipunguza anaweza kuingia kwenye kikosi moja kwa moja na akacheza muda mrefu, kwa sababu Onana ana nguvu na ana spidi, anaweza kulani maeneo makubwa sana ya pichi. Kwa kama anaweza kulani, anaweza kaisaidia timu kuanzia katikati ya uwanja kuja kwenye lango la mpinzani, hata kuja kuisaidia timu. Chama ana uwezo wa kutembea hatua chache, yani kuanzia, tuseme kuanzia katikati ya uwanja mpaka kwenye 18 ya mpinzani, Chama anaweza akafanya hizo kazi. Na kuna wakati Chama anaweza akafanya build up kwenda kwenye lango la mpinzani, akafika kwenye eneo lango la mpinzani, lakini wale ambao wanawapunguza huku kuwapiga vyenga nyuma, wana uwezo wa kumpita Chama wakaja nyuma yake tena, wakaja kukaba nafasi na kusiwe na hatari yoyote ile, kutokana na Chama yuko slow. Lakini kuna wachezaji ambao wapo quick sana kama Onana. Kwa hiyo Onana akibadilika anaweza kaisaidia timu. Pia kuna mtu kama Saidi Ntibanzokiza, wenyewe wanamuita Saido. Saido pia ni mzuri, ni mzoefu, amecheza paka Ulaya, lakini kwa sasa hana uwezo wa kucheza dakika 90 zote. Ana uwezo wa kucheza walau dakika 60.
Akili inataka,
mwili hautaki. Mwili hautaki. Kwa maana kuna wachezaji wengi wa Simba wapo katika hiyo hali. Naamini Benchika atakwenda kufanya vizuri na klabu ya Simba.
Tumalize na hili, kati ya Onana na Chama na unaona nani anaweza kuwa ni miongoni akaungana na lile kundi la wachezaji ambao wanatarajiwa kuachwa na Simba?
Kuna kitu kinaitwa mapenzi. Kuna viongozi wana mapenzi na mtu. Anaweza kuwa mapenzi yao yakambakiza, au walishia kufanya kitu kikubwa zamani, kwa hiyo akaishi na ile historia, wakahitaji kuendelea kubaki naye pale. Chama amefanya mambo makubwa. Chama akiwa na Simba misimu mitatu Wameenda klabu bingwa misimu mitatu. Kasoro msimu wa kwanza ambao Simba itangulia klabu bingwa Chama hakuwepo. Baada hapo alivyokuja Chama alikuwa na ufalme wake, alikuwa anapindua matokeo kimataifa, Simba anafanya vizuri, anafika robo finali, anang'oka. Kwa hiyo Chama ishafanya kitu kikubwa. Onana bado anajitafuta, naamini akijipata anaweza akafanya kitu. Onana ametoka kwenye ligi ndogo, ametoka Rwanda. Ligi ya Rwanda ni ligi ndogo, kwa hiyo anahitaji muda azoee. Ligi yetu kwa sasa ni ligi ya 5 kwa ubora Afrika. Kwa hiyo kama ni ligi ya 5 kwa ubora Afrika, ina wachezaji wenye quality hali ya juu kutoka maeneo tofauti tofauti, na watu wanataka kupafanya hapa kama daraja. Hata wale wa timu ndogo Coastal, Tabora United, wapi ndio maana Tabora United tunaona kina watu kama kina Kasindo wamekulia kwenye academy ya Real Madrid wako hapa, kina John Noble, goalkeeper ambaye ni captain timu wa timu ya Nigeria wa ligi za ndani yuko hapa, yani nazungumzia Chani yuko hapa. Kwa hiyo wanatafuta fursa ya kwenda zile timu kubwa hapa Tanzania au timu zingine. Kwa hiyo hapa imekuwa kama ni njia panda ya mafanikio ya wachezaji kutoka maeneo mbalimbali. Lakini Onana akitengeza utulivu, akiweza kucheza yeye anaachia pasi, anafungua, anaachia pasi, anaenda, ana uwezo kuisaidia Simba na akaweka mizizi yake. Unapomzungumzia Chama na Onana kwamba nani aondoke, Simba wenyewe ndio ni maamuzi na kocha. Kocha atamhitaji Chama, akimhitaji Chama atabaki, asipomhitaji basi aende. Kuna mtu mwingine azungumzwi, Luis Miquissone. Yeye amebakiza silaha yake moja tu, ana assist 4 ligi kuu, lakini hana maajabu yoyote. Alikuja hapa alikuwa kibonge, sasa hivi amepungua, lakini bado hajarudi kwenye ubora ambao sisi tumeuzoea. Anaweza akacheza akaisaidia timu. Kwa hiyo Simba ina wachezaji wengi wazawa na wa kigeni, kwa sasa wanahitajika waondoke na Simba aweze kufanya rotation, arudi kwenye ubora wake. Na mara zote ili uweze kufanikiwa, uwe unafanya rotation mara kwa mara. Yanga ame maintain sasa hivi hii misimu miwili kachukua bingwa mfululizo, na sasa hivi tunazungumza yuko makundi na klabu bingwa. Lakini kila msimu Yanga kuna baadhi ya wachezaji wanatoka, kuna watu wanaingia. Walikuja kina Kisinda akaenda akarudi tena, tunaona Shaban Juma ameondoka na wengineo wameondoka, kina Bangara wamekuja, kina Pacome wamekuja, kina Yao. Kwa hiyo Yanga anafanya rotation huku ligi inaendelea. Kwa hiyo amekuwa wajanja sasa. Kwa Simba atapohitaji kufanya rotation, lazima afanye rotation kuanzia wachezaji 7 mpaka 8 kwa pamoja, inaweza ikasababisha ka struggle tena ili aweze kurudi kwenye ubora wake. Japokuwa msimu huu Simba amesajili wachezaji 11. Katika wachezaji 11 ambao wanaingia kwenye kikosi moja kwa moja, anaingia Shemaron pamoja na Ngoma. Wachezaji 9 wote wamekuwa hawapati nafasi ya moja kwa moja.
Wamekula mweleka.
Oh, ndio hivyo hapo kwenye mbao ndefu.
Sawa, kushukuru sana.
Shukran, shukran.
Sawa sawa.